Fungua Zaburi 46 mstari wa kwanza na kuendelea. Tusome.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Mungu kwetu sisi. Naomba usikilize vizuri hiki Kiswahili kimenyoka. Hiki Kiswahili kimenyoka. Mungu kwetu sisi, sio kwa wale. Mungu kwetu sisi, sisi, sema sisi. Sema sisi. Kwetu sisi. Rudi.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka,
Kwa hiyo hatutaogopa. Ijapobadilika nchi, hata milima itetemeke moyoni mwa bahari, maji yake hata yavume na kuumuka,
ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
hata ipepesuke milima.
Kuna mto vijito vyake.
Tosha. Naomba kanisa mnisikilize. Kama tumekuja hapa na kama tumemfuata huyu Yesu, tunayo sababu. Na kama ulisahau sababu, mimi nakukumbusheni. Kama umesahau sababu iliyokufanya ukusanyike hapa, mimi nataka nikukumbusheni. Daudi mfalme anasema, jamani, nyie wajameni, Mungu kwetu sisi msisahau, ni kimbilio na nguvu, ni kimbilio na nguvu, msaada. Orakatabambo, yeye ni msaada. Eti Mungu ni msaada utakaoonekana tele, sio msaada wa kutafutiza, sio msaada wa kubahatisha bahatisha kama bahati nasibu. Hapana. Daudi anasema huyu Mungu tuliyemkimbilia ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati wa mateso anasema kwa sababu hiyo hatutaogopa. Kwa hiyo hatutaogopa hata nchi ibadilike. Kuna wakati nchi inaweza badilika, na nchi ni watu, sio kubadilika badilika. Kwa hiyo milima, nchi ni watu wanabadilika, hata viongozi pia wanabadilika, hata wabunge wanaweza badilika, mawaziri pia wanaweza badilika. Daudi anasema hata hapo hatutaogopa. Ijapobadilika nchi, kwa nini hatutaogopa? Tuna kimbilio, tena ni nguvu kwetu. Tena anasema huyu Mungu hawi Mungu tu wa kumwabudu, hawi Mungu tu wa kumpa sifa, ni msaada. Iroka tabasambo, ni msaada I tribal utakaonekana kwangu na kwako, utakaonekana kwa Luka na kwa Nemsoni, utakaonekana kwa Koleta na kwa Biki wakati wa mateso. Wakati wa mateso utakaonekana kwako Bahati wakati wa mateso, kwako Eliudi wakati wa mateso, kwa wanawake na wanaume wakati wa mateso, kwa wakubwa na wadogo wakati wa mateso. Uko wakati mwingine ni wa mateso. Kuna muda fulani unapita raha starehe kama uko mbinguni, lakini kuna muda unapita kwenye mateso. Na wakati unapita kwenye mateso, Daudi anasema usiogope. Anasema kwa hiyo hatutaogopa. Kwa hiyo hatutaogopa. Hata tukiumwa bahati mbaya hatutaogopa, kwa sababu haya magonjwa yanapita tu. Kwa sababu haya magonjwa yanapita tu, hayawezi kutugharikisha, hayawezi Kutumeza na kukumbusha kidogo. Yesu anasema usiogope. Alafu ni kila siku asubuhi unapotoka kwenye blanketi, ila hausikiagi, kuna sauti inasema usiogope. Kila unapotoka kwenye blanketi, kila unapotoka kwenye kitanda chako, iko sauti ya Yesu inasema usiogope. Yesu anasema usiogope, na tena anasema hata upite kwenye maji mengi hayatakugharikisha, hayatakuzamisha. Yesu anasema utapita kwenye maji mengi lakini hayatakumeza, usiogope. Anasema tena unaweza kupita kwenye moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hivyo usiogope, usiogope, usiogope. Mwambie jirani yako usiogope, mtamkie kwa sauti kubwa, usiogope. Mwambie uzao wako usiogope, mwambie uzao wako usiogope. Jiambie mwenyewe usiogope, jiambie mwenyewe usiogope. Mwambie Mwakabenga pia usiogope. Sema tena usiogope. Ya la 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 la, tutambaseke Jesus. Haleluya. Ni mapito tu, ni mapito tu. Huyu jamaa anasema huyu Mungu kwetu sisi tunaomwabudu sio sanamu, ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele tele, msaada tele, msaada tele. Kwa waganga kienyeji hakuna msaada tele, kwa Yesu kuna msaada tele. Yesu ni msaada tele, Yesu ni msaada tele. Ndio maana amenituma mimi kuwaalika wanaonewa na Ibilisi, niwakaribishe huko, kuna msaada tele, wa baba na wa mama, wasomi na wasiosoma. Nimetumwa niwaalike na niwasogeze kwa Yesu, kuna msaada tele, msaada tele wakati wa mateso yako, wakati wa taabu yako, wakati wa magonjwa yako, wakati wa vita yako, wakati watesi wako wanakukalia, Yesu atakuwa msaada tele. Yesu ni msaada tele. Yesu ni msaada tele. Yesu ni msaada tele. Atakusaidia. Yesu atakusaidia. Mwambie jirani yako uko mahali sahihi. Hapa ni mahali sahihi. Asikuyumbisha mtu. Chapia Yesu makofi. Hika maseka. Nimemaliza, tusimame.